العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على ما تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسنة المتصل الإمام المحدث والإمام المفسر رحمهم الله تعالى وأدام نفع به وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين. الحديث 21، حديث 21. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال، حديث يبكي سيدنا أبي ذر، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنكم، hakika nyie, la tarji'una ila Allahi ta'ala, hamtojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hamtorejesha kwa Mwenyezi Mungu, bishaiin, kwa jambo, afdala, lilokuwa bora zaidi, mimma kharaja minhu, kuliko kile kilichotoka kwake, yani alquran, dhahara minhu, imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa wanavyoni wanasema kuwa hakuna kitu cha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mfano wa kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemteremshia mtume wake. Kwa hiyo ni jambo bora ambayo mtu akifanya akawa anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'ani, kwa kuhifadhi Qur'ani, kwa kufanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Rawahu al-Hakim wa sahahahu wa rawahu Abu Daud fi marasilihi. Alhadithu athani wal ishrun, hadithi ya 22. Wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi inapokea Sayyidina Anas ibn Malik قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao watu ambao hawa ni watu wake, watu maalumu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, wakasema masahaba, man hum ya Rasulullah, ni nani hao wewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khasatuhu, watu wa Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu na watu maalumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa inaonyesha fadhila kubwa anayokuwa nayo mtu anayejishughulisha na Qur'ani. Na ili uingie katika mambo haya Sio kwa mwezi ukasoma mara moja Qur'ani, la, uwe kila siku unasoma Qur'ani japo kwa uchache juzuu moja. Uchache wa kusoma ni juzuu moja. Kwa hiyo ukiwa wewe kila siku unasoma juzuu moja utaingia katika ahlul Qur'ani. Lakini vile vile ahlul Qur'ani ni wale ambao tabia zao zinaendana na Qur'ani. Yale yote aliyoamrisha Qur'ani anafanya na yale yote aliyokataza Qur'ani anajiepusha. Kwa hiyo ukiwa na wewe unataka uwe katika ahlullahi wa khasatihi, basi ushikamane na Qur'ani, uisome Qur'ani, uhifadhi Qur'ani, uifanyie kazi Qur'ani. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim wa sahahahu al-Mundhiri. Naam. Tunaendelea na suratu Shuara, tupo katika aya za mwisho, tupo aya ya 210. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tanazzalat bihi shayatin, na haikuwa hii Qur'ani wameteremka nayo mashaitani, wa mashaitani ndio wameileta Qur'ani, haiwezekani hilo. Wama yanbaghi lahum, wala haiwi sawa wao wakateremka na hii Qur'ani. Wama yastati'una, na wala hawawezi. Kwanza haiwezekani, na wao wenyewe hawana uwezo wa kufanya hivyo. Innahum, hakika wao, ani sam'i, kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu wanayopewa malaika kuwafikishia mitume, la ma'zuluna, wamezuilika. Hapa kuna masala mawili. Kuna masala kuwa shaitani walikuwa mwanzo wakisikia habari za ghaibu mbinguni, walikuwa wakisikia, kanu yastariquna sam'a, walikuwa wanakaa pale katika mbingu wanasikia sikia habari, wanakuja kuambia wale makuhani wachawi wale. Lakini alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, moja ya mambo aliyomkirimu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwazuilia mashaitani tena wasipate habari za huko. Kwa hiyo wakazuiliwa. Lakini hapa kinachozungumzwa hapa kuwa maneno ya wahi, ule wahi anayoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mitume, basi mashaitani hawayasikii hayo, bali kuwa hawasikii ghaibu, basi na ile wahi pia hawafanyi nini? Hawasikii. Umefahamiana hapo? Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabatilisha maneno ya wale ambao wanadai kuwa hii Qur'ani wameteremka nayo shetani. Mwenyezi Mungu anaambia hilo haliwezekani. Fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Aya hii sababu ya kuteremka kwa wale makafiri walimwambia Mtume, wewe Mtume, sawa, tuchukulie wewe Mtume, basi tukubaliane mwaka mmoja tufanye ibada ya Mungu wako, mwaka mmoja ufanye ibada ya miungu yetu. Mwenyezi Mungu anajibu anasema, fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, basi usije ukaabudu ukalingania ukafanya ibada ya Mungu asiyekuwa Allah. Fatakuna minal mu'adhabin, basi utakuwa katika adhabu, tena adhabu kali kweli kweli. Kisha akaambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita watu wake, Banu Hashim, Banu Muttalib, wale jamaa zake wa karibu tu, akaanza kuwalingania. Yeye alianza ya Bani Abdul Muttalib la ughni ankum min Allahi shay'a, kisha akamtaja ya Abbas bin Abdul Muttalib, ya Safiya binti Abdul Muttalib, ya nani ya nani ya nani, mpaka akamtaja mwanawe mwenye ya Fatima binti Muhammad. Salini mashiti, niombe unachotaka, lakini la ughni anki min Allahi shay'a, sina cha kukusaidia kwa Mwenyezi Mungu kitu. Lazima umwabudu Mwenyezi Mungu, lazima ufate sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio namna ya kulingania. Kwa unapolingania unaanza ndani kwako, kisha jamaa zako, kisha marafiki zako, Kisha mtaa wako, kisha mji wako, kisha ndio unakwenda hivyo. Lakini sio unataka kulingania, unaanza kulingania mji hali ya kwa nyumbani kwako mambo yanafanyika nini? Ushafahamu bana? Ndio ile mshairi anasema usilaumu watoto wakiwa wanacheza ngoma ikiwa ile ngoma yenyewe inapigwa nyumbani kwako. Unaona amna kucheza, lakini hiyo ngoma unapiga mwenyewe. Ushafahamu bana? Usilaumu maadamu hicho kitu kinafanyika kwako kitatokea tu. Wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na inamisha jinamishe kwa ajili ya wale waliokuwa ni madhaifu katika waliokufuata. Ushafahamu? Hapa asili yake wale makafiri ilivyoteremka aya hii wa andhir ashirataka alaqrabin, Waislamu waliobaki walijiona wanyonge wanyonge, wakaona imeteremka aya maalum kwa ajili ya jamaa zake Mtume, sisi vipi? Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha wakhfidh janahaka, wafanyie ulaini, kuwa mwepesi, limanitabaka, kwa wale waliokufuata, minal mu'mini, katika waumini. Fa in asauka, ikiwa watakuwa asi au jamaa zako au, faqul, basi waambie, inni bari'un mimma ta'malun, hakika mimi nimejitakasa na yale mnayofanya katika kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Watawakkal ala al-azizi rahim, na mtegemee aliyekuwa Mwenyezi Mungu mshindi na mwenye huruma. Manake mambo yako yote yarejesha kwa Mwenyezi Mungu, na hili ni jambo zito sana sisi binadamu, hasa kwa mitume ni sahala. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yote hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif akapigwa kule akaudhiwa, aliporudi wakamzuia watu wa Maka, akamwambia wewe uliondoka hapa usiingie sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kitu. Akatokea mtu katika jamaa zake Sayyidatina Khadija, watu walimfuata akamwambia, kwa vile amekufa Khadija, ule ukwe wenu nyie na Muhammad umekwisha? Akamwambia la, haujaisha. Akamwambia basi jamaa wamemzuia. Akatoka Mut'im bin Adi na watoto wake, kila mmoja akabeba upanga, wakaenda paka pale, wakamwambia huyu yuko pamoja na sisi, tunamchukua ndani. Ushafahamu bana. Wakamchukua paka walipofika nyumbani kwake, Mtume akamwambia nendeni zenuni, mimi sina haja na nyie, kwa sababu aliteremshiwa wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu anakuhifadhi na watu. Bali ilikuwa masahaba wakipokezana kulinda nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walipojua Makuraishi wana mpango wa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya hizi zilipoteremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sina haja, Mwenyezi Mungu kashasema atanihifadhi basi. Sasa na sisi binadamu Waislamu tunatakiwa mambo yetu tuegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni gumu na ni ngumu kujizoesha nafsi yako. Sisi tushazoea asbabu, kama sijafanya kazi sipati riziki, ushafahamu bwana, kama sijakuwa na hichi sipati hichi, kama wakati hayo mambo yote anayoleta nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni ngumu, inatakiwa uilee nafsi yako, uizoezeshe nafsi yako kwa bwana, kila kitu kinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na utaweza wakati gani? Pale unapopata tabu, unapopata tabu, unapopata matatizo, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, wewe ndio ulionijalia hichi na unakichukua, basi khairi yake unaijua wewe. Ya Rabbi, kila wakati wewe na ya Rabbi. Lakini sasa binadamu tunajisahau. Utamkuta mtu anamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa shida, mambo tena kisha kwa mazuri tena alhamdulillah, basi tena anasahau, hana tena ya Rabbi, hana tena sala, hana tena chochote. Lakini wakati anapokuwa na shida hatoki msikitini, tasbihi refu, atasoma hichi, atasoma hichi, atatafuta hichi, ataomba dua, jamani, kuna dua gani nisome, kuna kitu gani nifanye? Sasa hii ni udhaifu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na iman na tawakkul ya hakika. Anasema alladhi yaraka hina taqum, yeye ndiye ambaye anakuona wakati unapoinuka kwa ajili ya kuswali. Wataqallubaka fi sajidin, na kule kuendeleza zile nguzo za swala. Hii ni tafsiri mojawapo ya aya hii, lakini wamefasiri wanavyuoni baadhi ya maulama wengi wa wataqallubaka fi sajidin, kuwa wewe kule kupatikana kwako umepatikana kupitia, umepita katika migongo ya wote waliokuwa ni ahlul iman.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia yeye mpaka Nabii Allah Adam, wote hawa ni katika ahlul iman. Sasa mtu anaweza akauliza suala, Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaba yake inafika kwa Nabii Allah Ibrahim, na Nabii Allah Ibrahim tunaambiwa katika Qur'ani baba yake alikuwa amefanya nini? Amekufuru, au sio? Alikuwa ni kafiri. Wameeleza wanavyoni kwa majawabu mawili. Moja, wanasema yule alikuwa si baba yake, Azar si baba yake, baba yake ni Tarikh, Azar ni ammi yake. Lakini tukichukulia sawa, Azar ni baba yake, isma hii ya kuhifadhiwa na kuto kumkufurisha Mwenyezi Mungu ni muda wa kuwa ile nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo kwa yule mtu, kwa sababu kwenye uti wa mgongo ipo ile nuru ya Mtume. Ikishatoka ikishaingia kwa yule mtoto anayezaliwa, yule mzee hata kama atakufuru haisabiki tena. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo wakati huyu baba yake Saidina Ibrahim anakufuru, tayari Nabii Allah Ibrahim kashafanya nini? Kashazaliwa. Kwa hiyo ile nuru ishatoka kwake ishaenda kwa nani? Kwa Nabii Allah Ibrahim. Na ndio maana hata baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Saidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alipokuwa kabla hajaoa, alipokuwa yuko anafanya shughuli zake, alimfuata mwanamke akawa anamtaka sana na akataka azini naye hasa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemhifadhi. Lakini baada ya kuoa Saidina Abdullahi alipokwenda zile sehemu zake anafanya fanya shughuli zake, akamwona yule mwanamke. Lakini mara ya pili alipomwona yule mwanamke akawa kama anampuuza, unafahamu? Akamuuliza, mbona mara hii nakuona kama unanipuuza, huna mpango na mimi wakati ulikuwa hivi? Akamwambia, naam, mwanzo alipokuona niliona katika uso wako kuna nuru, sasa hivi naona ile nuru haipo tena. Kwa hiyo ndio imetoka kwake imeingia kwa Bibi Amina. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo wataqallubaka fi sajidin, baadhi ya ulama wamejibu hivyo kule kuhama kwako katika zile aslab na mifuko ya uzazi ya wote wale aliowapitia Mtume swalla sallam ni watu wema, hakuna aliyokufuru. Mshafahamu. Na kuna kitabu kinaitwa As-Sarhul Mumarrad wal Fakhrul Muabbad li abai Sayyidina Muhammad. Humo umetajwa kuanzia Mtume swalla sallam wazee wake wote, tarehe zao mpaka Nabii Allah Adam, wote kuthibitisha wote ni ahlul iman. Umefahamiana eh? Na Mtume swalla sallam yeye mwenyewe ametokana na nikah, hakutokana na sifah. Ushafahamu, wazee wake Mtume wote, na ni vibaya, bali haifai kabisa akatokea mtu akahukumu kwa wazee wake wa Mtume wataingia motoni. La, unachotakiwa usome, ukisoma utafahamu wa haya masala yana hukumu gani. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa samiul alim, ndiye mwenye kusikia sana na ni mjuzi. Kuna sami' anasikia, lakini sami' ni siyaghul mubalagha, mwenye kusikia sana. Al-alim ni mjuzi mno. Kisha Mwenyezi Mungu anasema hal unabbiukum, je, nikupeni habari nyie makafiri wa Maka, ala man tanazzalu shayatin, kuwa huyo shaitani anamteremkia nani? Tanazzalu ala kulli affakin athim, anamteremkia kila aliyekuwa muongo muovu. Mfano wake nani? Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab, yeye huyu bwana alikuwa anadai utume, kwa hiyo alikuwa akichezewa na shetani. Na kuna watu mpaka hivi sasa wapo, hata hapa kwetu Tanzania wapo. Kuna bwana inasemekana yuko Dar es Salaam kule sehemu za Mkuranga, anadai utume na ana masahaba na ana ghasia chungu nzima, na anapojidai kusoma yeye ni ummi, hajui kusoma yeye wala kuandika hajui, ukimuuliza chochote yeye hajui, lakini anasema yeye kateremshiwa wahi sijui hivi na hivi. Huyo ni mtu ambaye kachezewa na shetani. Ndio hii hapa aya, dalili inatosha hii. Yulquna sam'a, wanategea masikio kusikiliza. Wa aktharuhum kadhibun, na wengi wao nini? Waongo. Wanajaribu ile kutegatega sikio, wakiwasikia makuhani, wakiwasikia mashetani, wanachosikia, kisha na wao wanadanganya. Ushafahamu eh? Washuarau, na hao mashairi, watunzi wa mashairi, yattabi'uhumul ghawun, Shafahamu bana, wanafuatwa na wale waliopotea katika yale mashairi yao. Alam tara, je, hutambui annahum fi kulli wadin yahimun, wa katika kila jambo wao wamo tu, kusifu, kutukana. Na hapa wanaozungumziwa mashairi hawa au washairi hawa ni wale ambao walikuwa wanatumia mashairi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutukana Qur'ani na kumtukana Mwenyezi Mungu. Wa annahum yaquluna, na wao wanasema ma la yaf'alun, yale ambayo nini hawayafanyi. Ufahamu eh? Walikuwepo wengi hawa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wakifanya hija. Shafahamu bana, hija ni kumsema mtu au kumtukana mtu kwa mashairi. Shafahamu eh? Ndio hija. Katika wao alikuwepo Hubaira ibn Abi Wahab, Musafi ibn Abdi Manafi, Abu Izza Amr ibn Abdullah al-Jumahi, Umayya bin Abi Salt, na wote hao walikuwa wakidanganya danganya katika mashairi yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hao wote hawa ni waovu na wanasema wasiyafanya, illa alladhina amanu, ila wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema. Na katika mema yao ni kutunga mashairi mazuri ya kumsifu Mwenyezi Mungu, ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwepo masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwawekea mimbar hasa kwa ajili ya kumsifu. Mmoja wao alikuwa Saidina Hassan ibn Thabit. Shafahamu eh? Na Saidina Hassan ibn Thabit alipata nafasi kubwa kwa Mtume kwa sababu alijitolea yeye kuwajibu yale matusi waliokuwa wanatoa wale makafiri kumsema Mtume, yeye alikuwa akiajibu na akiwaeleza. Shafahamu bana? Na akisema hasa, mimi kwa kufanya kwangu huko natarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mashairi kama mashairi hayana tatizo, bali ni ilmu, ni fani. Lakini kutumia mashairi katika mambo yaliokuwa hayafai, katika kutukana au kusifu pombe au kusifu maasia au mambo yote yaliokuwa hayafai, hapo haifai. Lakini ukatumia mashairi katika ilmu, mfano ilmu zetu zote hizi, ilmu ya fiqhi, nahwu, sarf na ilmu zote hizi, wanaviona wametunga mashairi kutufupishia. Hata ya ulumul Qur'ani, tunafahamu bana, ziko mashairi ambayo kazi yake inakuwepesishia ufahamu, inakufupishia, kisha unapata kwa mtungo. Umefahamiana eh? Wadhakarullaha kathira, na wakawa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu. Maana yake yale mashairi yao haiwashughulishi na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wantasaru, na wakawa wamenusuru kwa kuwapinga wale makafiri, min ba'di ma dhulimu, baada ya kuwa washadhulumiwa kwa kutukanwa na makafiri. Shafahamu bana. Wasayalamu alladhina dhalamu, na watatambua wale ambao waliodhulumu katika wale mashairi. Ayya munqalabin, marejeo gani, yanqalibun, watarudi. Maana yake marejeo yao kwa Mwenyezi Mungu namna gani watarudi, watakikuta huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa imeisha suratu Shuara na inafuatia suratu Naml. Suratu Namli ni sura iliyoteremka Makka, nayo ina aya 93 au 94 au 95. Na sababu ya kuitwa Namli ni mfano wa ile suratu Shuara ilipopita nyuma, kuwa imetajwa ndani ya sura hii An-Naml. An-Namli maana yake ni hawa sisimizi, ndo An-Naml. Kwa hiyo imeitwa kwa sababu wametajwa humu ndani, na ndani ya sura hii kuna visa vitano. Kisa cha mwanzo cha Musa na Firauni, kisa cha hao Namli, kisa cha Bilqis na kisa cha Nabii Allah Saleh na watu wake, na mwisho imalizikia na kisa cha Nabii Allah Lut. Yaliyobakia hapo ni hikma za Mwenyezi Mungu na hukumu zake na mawaidha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin. Haya yote mwanzo wa hizi sura zilizokuwa ni huruf almunqati'a, herufi tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetambua maana yake. Tilka, hizi ni Ayatul Qur'ani, aya za Qur'ani. Wa kitabin mubin, na kitabu kilichokuwa kinaweka wazi haki, kubainisha haki na batil. Hudan, kitabu ambacho ni uongofu. Wa bushra, na bishara, lilmu'minin, kwa wale waumini. Bishara tumesema ni kutolea habari njema, ndio bishara. Kila habari njema inaitwa nini? Bishara. Na kila jambo ambalo unamuonya mtu au habari mbaya inaitwa nini? Indhar, kuonya. Wewe kubashiria maana yake kumpa habari nzuri mtu. Ukaenda kumwambia bwana, wewe umepata mtoto, ni bishara. Bwana, umepandishwa cheo katika kazi yako, ni bishara. Umepata hivi, ni bishara. Na mtu akikuletea bishara unatakiwa na wewe umwambie basharakallahu bil khair. Mtu akikwambia bwana, nataka nikupe bishara, unatakiwa umjibu nini? Basharakallahu bil khair, Mwenyezi Mungu akubashirie na wewe kwa khair. Si tumefahamiana? Sio mtu anakupa bishara unasikiliza, unacheka, unaondoka, unamwombea na yeye yule dua. Hawa waumini ni nani? Mwenyezi Mungu anawaeleza, anasema alladhina yuqimuna salata, ni wale wanaosimamisha swala. Kusimamisha swala maana yake ni kuitekeleza swala kwa namna inavyotakiwa, kwa nguzo zake, sunna zake, sharti zake, adabu zake. Sio tu kuswali, maana kuna watu wanaswali ili mradi tu, la. Na huwezi ukatekeleza swala vile inavyotakiwa ila ukaifahamu swala, ukaisoma swala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyofundisha kwa vitendo ni swala. Aliswali kwa vitendo, kisha akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Haikuelezwa swala katika Qur'ani kwa ukiinuka useme hivi, ukiruku, a ushafahamu. Isipokuwa kuna hadithi inaitwa hadithi musiu sala, yule mtu alikuja akaswali mbio mbio, alipomaliza Mtume akamwambia swali fama sallaita, swali tena, hukuswali wewe. Akaswali mara ya pili. Mtume akamwambia swali fama swali, hujaswali bado, swali tena. Akaswali mara ya tatu. Mara ya nne ndo Mtume akamfahamisha, ukisimama fanya hivi, ukiruku fanya hivi, fanya, akaihadithia ile swala yote. Na ndo katika miongoni mwa hadithi zinazotegemewa katika kuelezea swala. Alladhina yuqimuna salata, wale ambao wanasimamisha swala, wayutuna zakata, wanatoa zaka, wa hum bil akhirati, na wao kwa hiyo akhira, hum yuqinun, wao wanayaqini nayo, wanajua sa akhira ipo. Hapa imetajwa sala na zaka, haikutajwa funga wala hija, kwa sababu katika nguzo hizi tano nzito ni hizi mbili, swala na nini, zaka. Saumu si ngumu ya hivyo, kwa sababu ni kwa mwaka mara moja, na hija mpaka uwe na nini, na uwezo. Lakini swala iko kila siku, na zaka kwa sababu ya watu wenye uwezo. Ingekuwa watu wanatoa zaka vile inavyotakiwa, basi katika Waislamu pasingekuwepo na mafakiri. Wewe fikia wakati wa Saidina Umar ibn Abdul Aziz, zaka zilivyokusanywa wakapewa watu wanaostahiki, zikabaki, akasema wenye madeni walipiwa madeni, zikabaki, akasema makafiri waliokuwa maskini na mafakiri wapewe, zikabaki, akafanya akafanya akafanya, mwisho zikabaki, akasema sasa ile ubaki ichukuliwe ngano, inunuliwe ngano, imwagwe juu ya majabali, ili wale ndege wale wasikae na njaa. Wakati wa Saidina Umar ibn Abdul Aziz hali ilikuwa kama hiyo, ushafahamu eh? Anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, huno ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu. Akishawataja watu wema, anataja na wale waliokuwa si wema. Hakika wale ambao hawaamini siku ya Kiyama, zayyanna lahum a'malahum, tumewapambia amali zao, zile amali zao wanazozifanya wanaziona nzuri, Mwenyezi Mungu kazipamba maalumu, wache wao wajisahau, fahum ya'mahun. Ushafahamu bana, wao watakuja tena kutahayari huko Kiyama, watakapoona kumbe yale yote tuliofanya kumbe ni hayafai, yale yote tuliofanya ni makosa. Ulaika alladhina lahum su'ul adhab, wao ndio ambao wanapata adhabu iliyokuwa mbaya kabisa. Ushafahamu bana, hapa duniani wanapata adhabu kwa kuuliwa, kwa kutekwa katika vita, Wa hum fil akhirati, na wao huko akhera huko, humul akhsaru, kwenye hasara ya hali ya juu kabisa, kwa sababu ataingia motoni. Wa innaka, na anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakika yako wewe, la tulaqa alquran, unaletewa ile Qurani, min ladun hakimin alim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaletewa hii Qurani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaishia hapo. Kesho insha Allah tutaendelea. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا
ما مضى يا واسع
الكرم.
لم يمتحنا بما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أعيا الورى فهم معناه فليس يرى في القرب والبعد فيه خير منفحم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم.
يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم. إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي نرائي الخلائق وللورى ننافق.
يا
ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا،
فتب علينا
توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين ربي أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول
نحظى بكل سول.
صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب. والحمد لله
في البدء والتناهي
حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم مانع ولا تقطعنا بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي رب
ينفعنا. فقهنا وفقه أهلنا وقرابات
لنا في ديننا مع أهل الكتب رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا وارزق كل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر.
أنثى وذكر. كرما.
ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء
وعلى أصحاب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك
واجعلنا ممن يسارع في رضاك،
ولا تولنا وليا سواك،
ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.